Nafasi kuwashukuru kwamba mmekuja kushiriki na sisi katika hafla hii ya kuaga wenzetu rasmi, kwa maana Kamishna Mapunda lakini na Kamishna Mtweve. Wote mnajua Kamishna Mama Mapunda alikuwa ndiye kamishna wa upande wa forensic na Kamishna Mtweve alikuwa upande wa utawala, fedha. Kwa siku ya leo ndio tunawaaga. Lakini kwangu mimi nimepungukiwa sana kwa sababu hao walikuwa wanaongeza nguvu na tija ndani ya jeshi. Kwa hiyo tumepata pengo, kwa maana Kamishna Mapunda anaondoka, Kamishna Mtweve anaondoka, ingawa waliondoka kabla. Lakini siku ya leo pia, pamoja na kwamba tumepungukiwa, ni furaha kwetu, kwa sababu ninaamini kustaafu alafu kaagwa kwa namna hii kwa vigeregere sio jambo la kawaida, kwa sababu wote tunajua ukishakuwa mtumishi wa umma unaweza usifike siku ya leo ukafa, unaweza ukafukuzwa au lolote linaweza likatokea. Lakini kitendo cha sisi kuwaaga wenzetu wamefanya kazi kwa uaminifu mkubwa, hii inatupa nguvu na moyo kwamba tuko pamoja na wao. Lakini tumejifunza nini kutoka kwao? Kwamba swala la utii, swala la nidhamu kazini, swala la kutimiza wajibu wetu, swala la kuheshimu watu, swala la kuheshimu mali ya umma, swala la kuheshimu muda ni swala la msingi ambalo linaweza kutufikisha huku tulipo. Mimi niwape sana pongezi makamishna hawa, tunawapenda sana sana sana, lakini ndio siku imefika, na tuwatakie kazi njema, mapambano mema, na kule wanakokwenda waende kuonyesha picha nzuri ya jeshi la polisi. Washiriki sana katika kuhakikisha kwamba nchi yetu inaendelea kuwa na amani na utulivu. Lakini la mwisho niwashukuru waandishi wa habari kwa kuja kuungana na sisi. Nimemwona mzee Ngunguri hapa, nafikiri mmemwona, sijui amejificha wapi, lakini washukuru wote waliokuja, ndugu zetu wa upande wa Kamishna Mapunda, upande wa Kamishna Mtweve na ndugu majirani waliokuja pamoja kwa ajili ya kushiriki na hili, kuona kwamba tunawaga vizuri, niwapongeze sana. Otherwise, asanteni sana na Mungu awabariki sana.
Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwanza kwa kutufikisha siku ya leo ambayo kwangu mimi ni siku ya pekee na siku ambayo ni ya historia katika maisha yangu. Ninasema hivyo kwa sababu nimetumika katika utumishi wa umma ndani ya Jeshi la Polisi kwa kipindi chote. Nimeweza kufanya kazi chini ya uongozi wa afande tofauti, lakini na mimi nimeweza kupewa majukumu kwa nafasi tofauti kwa kushirikiana na waliokuwa chini yangu na miongozo iliyokuwa inatoka juu, niliweza kufanya majukumu yangu ilivyokuwa inastahili mpaka kufikia ngazi niliyofikia.
Wako wako na nondo.
Kuagwa katika siku hii ya leo kwa heshima hii kwangu ni tunu kubwa na nina kila sababu za kumshukuru Mungu. Kwa wanaobakia katika Jeshi la Polisi, niwatakie kila laheri katika utekelezaji wao wa kazi za kila siku. La msingi tu ni kufanya kazi kwa weledi, kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa ambazo ndio miongozo ya kila siku katika utendaji wa majukumu ya kila siku. Lakini vile vile niwatie moyo tu kwamba uraiani kuko vizuri. Maisha baada ya kustaafu unayaandaa ukiwa kazini. Kwa hiyo ni vyema kujua kwamba kuna kustaafu na kuandaa maisha baada ya kustaafu, lakini askari huwa hastaafu, anakosa ofisi ya kufanyia kazi. Askari atabakia kuwa ni askari katika maisha yake yote mpaka kufa, kwa sababu hamna urahisi wa kuacha kuwa mlinzi na mtu wa ulinzi na usalama katika maeneo utakayokuwa unaishi. Kwa hiyo bado tutaendelea kushirikiana na walioko katika maofisi katika kutekeleza yale ambayo tutakayokuwa tunatakiwa kuyafanya kama raia wema, na hasa tukiangalia katiba ya nchi inatoa jukumu la ulinzi na usalama kwa kila Mtanzania, ikiwa ni sisi pia ambao ni wastaafu. Hayo ndio ninayoweza kusema. Niwatakie kila laheri na Mungu awabariki sana.
Kwanza tutoe shukrani ya kwamba tumefika leo siku hii na ni heshima ya pekee, lakini kubwa zaidi mpaka tumefika hapa ni nini? Nishasema pande ya IGP ni utendaji kazi wa uadilifu.
Fanya kazi ndani ya chombo hiki na ukatoka salama, nadhani jitihada za pekee zinatakiwa na ambazo tumezifanya katika kapasiti mbalimbali, na tulijitahidi kufanya kwa uadilifu na uzalendo wa hali ya juu.